Kwa taarifa ambazo zipo sasa hivi, unaambiwa Yanga wako mbioni kusajili mshambuliaji mwingine ambaye atakwenda kusaidiana na washambuliaji waliopo kwa sasa hivi, namaanisha Prince Dube, Clement Mzize pamoja na Jean Baleke pamoja na Kennedy Musonda. Lakini inaonekana kwamba kuna shida mahali kwenye benchi la ufundi la Yanga kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Baadhi ya mashabiki wamekuwa na maoni tofauti kuona kwamba ni kwa nini timu ina utajiri wa washambuliaji lakini imefikiria tena kuongeza mshambuliaji mwingine ambaye atakwenda kuongeza nguvu zaidi badala ya kuweza kusajili watu ambao watakwenda kuzuia zaidi mabeki. Na tumeona hivi karibuni Yanga walikumbwa na janga la kupata red card kwa beki wao tegemezi Ibrahim Bacca ambaye alipata red katika mchezo dhidi ya Azam. Kwa hivyo unaweza ukaona kuna pengo kubwa kiasi gani, na baadaye kuweza kupoteza mchezo ambao ulikuwa unafuata, na unaweza ukaona kuna pengo kiasi gani kwenye safu ya ulinzi tangu Bacca aweze kupata red. Kwa hivyo watu wengi walitarajia kwamba huu usajili ambao unakwenda kufanyika sasa hivi utakwenda kuhusisha beki ama tuseme ni sana sana beki ambao watakuwa ni mbadala, ambao watakuwa na rotation ya mabeki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo imekuwa ni surprise kubwa sana, na sasa hivi mshambuliaji huyo wako mbioni kumalizana naye na ili aweze kutua katika dirisha dogo la usajili, huku klabu hiyo ikijiandaa na mechi kubwa ya kimataifa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ugumu kiasi gani inaweza ikawa ya Yanga, ingawa wachezaji wengi wakati wako fiti, lakini kuna baadhi ya wachezaji pia imethibitishwa kwamba watakosekana kwa mchezo huu ambao wanakwenda kukumbuka tu kwamba Al Hilal wapo nchini Tanzania kuweza kuwakabili Yanga na wapo nchini wiki moja kabla, na hii inaleta taswira kwamba wamedhamiria kuweza kupata matokeo katika mechi hii kutokana na maandalizi ya mapema, kuja kuzoea mazingira, kuona kwamba wanapitia kona gani ili kuweza kupata matokeo, maana kuna mbinu za ndani ya uwanja na mbinu za nje ya uwanja. Of course timu nyingi zinapokuja Tanzania zinashindwa katika mbinu za nje ya uwanja kutokana na uzoefu katika mazingira ya Tanzania, lakini pia kujuana na watu, kujua kwamba tunatakiwa kufanya nini kwa wakati gani, pia ni kitu ambacho kinakosi sana timu nyingi na zinapelekea kupoteza mechi. Lakini kwa Al Hilal wameweza kuliona hilo na wamekuja nchini mapema zaidi. Kwa hiyo tunategemea mchezo utakuwa ni mgumu, ingawa Yanga anapewa nafasi kubwa sana kuweza kupata matokeo kutokana kwamba ana advantage ya kuwa yuko nyumbani, lakini pia ana timu bora vile vile ambayo inasumbua katika ligi kuu ya NBC na iko nafasi ya pili. So nikuachie wewe, unaonaje hili jambo kwamba ni sahihi kusajili mshambuliaji mwingine au wasajili tu beki? Hii ni NTV.